Senator wa Kisii kwa party ya ODM. ODM ile ya kina Babu, ile ya Sifuna, ile ya Matiang'i. Hii hapo ndio sisi iko. Na tumewaambia wale wanataka kukula chama cha Raila, kama mnapenda William Ruto, wacheni na ODM, enda UDA. Si ndio? I want to say this, Your Excellency. It's been a wonderful day for me. Because we were worried watu wa Nakuru watasema nini? Wanajua Fred Matiang'i ama wamemjue? Hebu nionyesha wale wanaojua Fred Matiang'i. Harambee! Harambee! Mheshimiwa Rais mtarajiwa, I will only say three things. The people that you see here have expectations of you. The people that you see here, they may look that they are mad. They are not mad. It is because their lives have been violated. These are intelligent young men who have gone to school in university, who are able to run their lives, but they have nothing. They walk around as if they have gone mad. Your Excellency, when you become president, make sure you sit with the young people of this country and tell them what you are going to do with them and for them. Your Excellency, when you become president of my country, Kenya, don't kill young people for no reason. Or for whatever reason, don't kill anybody. Your Excellency, I've watched you. You are not power hungry. You are not money hungry. Please, when you become president, don't steal our money. Don't steal. You know, William Ruto thinks all of us are stupid. Every week, 10 billion. Next week, 20 billion. Eurobond, 165 billion. They are buying helicopters. They are flying around with 16 Land Cruiser VXs. They are buying houses. Wamechukua shamba hapa ya Pyrethrum Board Nakuru, wamechukua shamba ya ADC Farm Kitale, wamechukua shamba kule Masaini ambayo ni ya Wakuria, anaiba shamba kule huko Lamu na Kilifi, ameiba shamba mpaka kwa Wataita. Your Excellency President William Ruto, how much land can you steal? How much land can you take? Thank you. Tulieni, tulieni, hakuna shida hapo. Now, I want to say this. Thank you. Sorry, it's okay. It's all right. It's all right. It's a snake. It's okay. Haitauma mtu, pole, pole, pole. Asante. Hiyo imetumwa na Kasongo. Imetumwa na Kasongo. Asante. So kumalizia, nataka niwaambie hivi. I plead with you, the people of Nakuru. Niliona juzi, ingawa tumekuwa tukidisagree na Susan Kihika, alikuwa analima nani wa Munyoro. I want the governor of Nakuru County to know this. When an injustice is laid on one of your opponents, you have to wait to see when the same injustice is laid on you, so that you can understand that you must protect Gachagua to come here, you must protect Fred Matiang'i to come here, you must protect Kalonzo to come here, you must protect Eugene to come here, you must protect Natembeya to come here. Otherwise, I want to say thank you. I want to ask security, please proceed, sort out the issue, and then I will welcome the party leader to come and say a few words. Mheshimiwa Kioni. Eh? Okay, thank you. Wanasema ni nyoka ilikuwa imeletwa na Kasongo, lakini tutaipeleka kwa museum ikae huko, so that when President Matiang'i becomes a president, tutamwambia Kasongo hata hizo vitu hazifanyi. So with those very many remarks, I want to say thank you. And now I would like to welcome Honorable Kioni to welcome our presidential candidate, Honorable Fred Okengo Matiang'i. Harambee!
Harambee! God bless you all.
Asante sana. Makofi, makofi kwa Mheshimiwa Onyonka. Harambee! Naomba hapa tutulie. Naomba hapa tutulie. Kasongo hata akiletea sisi nyoka atajua sisi tunajua. Sawa sawa, atajua sisi tunajua. Hello. Hello. Hebu tutulie kidogo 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 kidogo. Once we are settled, we now bring our presidential candidate. Hawa hamna mziki, watu wa public address. Hamna mziki yote, nothing. Hapana, yako ni ya kesho. Huyo ako naye ya kesho, atafanya rehearsal. Haya, tafadhali basi tuungane pamoja kumkaribisha our presidential candidate, the sixth, Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i.
Haya, okay.
Smile kidogo. Tosha.
Haya, asante. Okay, DJ, asante. Haya, thank you. Haya, Harambee! Harambee! Nakuru mnasemaje? Eti namna gani? Nionyeshe kwa mkono wale mnasema hivyo. Asante sana. Basi wananchi wa Nakuru, wanachama wa Jubilee na viongozi wetu wote ambao wametukaribisha hapa, na waomba tafadhali, tutatumia muda mfupi kwa sababu najua kuna wengine wanatungojea kwingine. Kwanza kabisa, nataka kuchukua nafasi hii ya kipekee kuwashukuru viongozi wetu wa pande hii, viongozi wa chama, wale wazee wetu ambao wameongea hapa, kijana wetu Charles Mburu, Mheshimiwa Samuel Arama na timu yako yote na viongozi wa chama cha Jubilee katika kaunti ya Nakuru. Ninawashukuru sana ndugu zangu na dada kwa mipango ambayo mmefanya kutukaribisha hapa leo. Jambo la pili, ninawashukuru ndugu zangu nyinyi wote ambao mmekuja hapa na mmeandamana na sisi tangu asubuhi. Kusema ukweli, tumefungua ofisi mbili hapa. Najua tunatarajiwa Subukia, tunatarajiwa kule Molo na kwingine. Tunataka kufungua ofisi za Jubilee katika kaunti ya Nakuru yote na tuende katika kaunti zingine za Jamhuri ya Kenya kuhakikisha kwamba wanachama wa Jubilee wanapata huduma karibu nao, na sisi sote tunajisajili tuwe tayari kwa uchaguzi wa mwaka ujao. Pili, mimi nawaletea salamu kutoka kwa kiongozi wetu wa chama chetu, Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Ni wangapi wamepokea salamu za Mheshimiwa Kenyatta, rais wetu? Asante. Tatu, ndugu zangu na dada, Huu si wakati wa kawaida katika jamhuri yetu ya Kenya. Mambo ambayo yanafanyika hapa yote mnaelewa. Wakubwa wa serikali wanatuambia eti watoto wameenda shule wote, na sisi tunajua watoto hawajaenda shule. Si mnajua huo ni uongo? Wanatuambia eti kuna mradi mpya na system mpya ya kutoa matibabu kwa mahospitali inaitwa SHA, na sisi wenyewe tunajua haiko. Huo ni ukweli wanasema ama uongo? Sasa leo asubuhi tumekuwa hapa, tumesikia stori nyingi, tumeambiwa na viongozi wengine wa mashinani vile kumekuwa na shida ya usalama hapa, visa vya usalama, shida nyingi, watu wanasumbuka hapa, wanaibiwa na mambo kama hayo. Sisi kama Jubilee tulikuwa kwa serikali na wananchi mlituona tukifanya kazi. Tulisafisha mambo ya elimu, tulitengeneza mambo ya afya. Hata wale vijana ambao mlizungumza hapa kusema tukiingia kwa serikali turudishe Linda Mama, mimi nataka kuhakikishia tutarudisha Linda Mama. Nataka kuhakikishia kwamba tutasafisha elimu hii tena, sekta hii ya elimu, ili wazazi, walimu na wanafunzi tena wafurahie mfumo wa elimu, tukae tukienda mbele. Kwa hivyo sisi tunajua yale ambayo yanatakikana kufanywa. Sisi si wageni kwa serikali, tumekuwa kwa serikali, tuna ujuzi wa kupanga mambo ya nchi yetu, tujipange, tuendelee mbele. Nimekuja kuwaomba tafadhali wananchi, tujiunge sisi wote pamoja, tuchukue kura, tuwe tayari mwaka ujao, Mungu akitujalia, tubadilishe uongozi wa nchi. Nani anakubaliana na mimi? Asante sana. Ndio tunawaambia hawa wangwana, sio chuki, sio fitina, sio kitu ingine. Na sisi tunajua kufanya kazi. Sawa sawa. Mimi nataka kuomba Jubilee, lakini pia tuko katika United Opposition na dada Mheshimiwa Gachagua, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mama Martha Karua, Eugene Wamalwa, Natembeya, hao wote wananchi tunawahakikishia tunataka kutembea pamoja. Ama hamtaki tutembee pamoja? Mnataka tutembee pamoja? Nionyeshe kwa mkono tena wale mnataka tutembee pamoja. Asante. Tutaenda pamoja hata mwisho wa mwezi huu tutarudi hapa tena tukiwa sote pamoja kufanya mkutano. United Opposition ni kama boma. Kuna nyumba moja hapo ya DCP, nyumba ya Jubilee, nyumba ya PLP, nyumba ya DAPK, nyumba ya Wiper, lakini sisi sote ni boma moja na tunaangalia upande moja na mlengo wetu ni mmoja wa kuleta mabadiliko katika Jamhuri ya Kenya. Mwisho, nawaomba tafadhali ndugu na dada, tuungane Nakuru hii ndiyo picha kamili ya Kenya. Tukae kwa umoja na mapenzi na tuhakikishe kwamba hata tukifanya siasa, tufanye siasa ya kuheshimiana, siasa ya kujenga nchi yetu na siasa ya kudumisha amani. Wangapi wanakubaliana na mimi tufanye hivyo? Asante sana. Ninawashukuru kwa mapenzi yenu na mambo yote mmetuambia tumeyachukulia kwa dhati kabisa, na majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutakutana tena sasa kuweka mikakati. Hawa ambao wanagombea uchaguzi kwa viti vya Jubilee, ninawahakikishia vile wenzangu wamesema, tutafanya uteuzi wa amani na tutahakikisha kwamba it's fair na candidates wale ambao watachaguliwa na wananchi ndio watagombea viti kwa tikiti yetu. Alafu sisi sote tutakaa pamoja tujenge taifa letu. Mungu na awabariki, musalimie wenzetu nyumbani, muwaambie tuendelee safari hii pamoja, tubadilishe nchi yetu. Tumekubaliana na nyinyi? Nionyeshe kwa mkono wale mnasema tunaenda kubadilisha nchi. Asante sana, Mungu na awabariki. Thank you very much.